Yanga wakiona kuna jambo lao la kusajili wanalipa tu na wanalipa juu kwa juu.
Ndio mambo yaende. Sawa, tuambie leo kwenye friji bovu, unatufungulia nini?
Bana, kwenye friji bovu na taarifa hapa kuhusiana na striker moja hatari sana ambalo liko huru kwa sasa, na tayari inatajwa kwamba mitaa Twiga na Jangwani chuma kimeshaingia, na unajua sio tu kuingia mitaa Twiga na Jangwani, tayari na mazoezi yameanza.
Yule tuliona picha zake kutoka hapo kaskazini Mtukula.
Hapo tu jirani sio Mtukula.
Mtukula ng'ambo, ukivuka uko kwao
Boda ukishavuka boda nini?
Mtukula,
Boda Mtukula.
Uganda.
Ni boda Mtukula. Sawa bana. Kwa hiyo taarifa ikufikie kwamba bana tayari kamera zimeshamnasa hicho chuma na tayari habari zilizopo ni kwamba Young Africans washamalizana naye, kinachosubiriwa ni dirisha dogo tu chuma hicho kuna kutua. Ni taarifa inamuhusu mshambuliaji raia wa Uganda, huyu ni Fahad Bayo, miongoni mwa wachezaji hatari, tishio kwelikweli, ni maclinical finisher kwelikweli kwenye nafasi ya ushambuliaji pale namba 9. Fahad Bayo huyu raia wa Uganda, akiwa tetesi zinasema Yanga ameshamalizana naye kujiunga kwenye klabu hiyo, na kwa sasa akiwa pale Avic Town akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Young Africans. Bayo amewahi kucheza pale Vipers ya Uganda, lakini pia amecheza Ashdold FC ya ligi kuu ya Israel ambayo pia alisaini nayo miaka 4 wakati anatoka Vipers ya pale nchini Uganda. Kwa hiyo kwa taarifa zilizopo kwa sasa hivi Fahad Bayo tayari ameshakamilisha huo usajili na anasubiria tu dirisha dogo lifunguliwe ili aanze kutumikia klabu hiyo ya wananchi. Sasa taarifa ambazo pengine watu walikuwa wanatamani kuzisikia au kutokuzisikia ni kwamba nani anampisha Fahad Bayo? Bana, kwa eneo la ushambuliaji mpaka sasa nilizomegewa mimi mzee wa friji bovu kwenye friji langu nalo ni kwamba yule mchezaji ambaye ameishi maisha ya kimkopo mkopo anaenda kupewa mlango wa kutokea.
Nani anatoka? Aliyekopwa anakopwa,
Aliyokopwa anaenda kukopeshwa au anauzwa, anaachwa kabisa
maana pale yuko kwa mkopo,
pale yuko kwa mkopo. Unajua raha ya mkopo ni wewe.
na kukopa, alafu naenda nakopesha.
Unajua raha ya mkopo ni raha kwa sababu
Kwa hiyo aliyekopwa anaenda kukopeshwa,
By the way anajulikana aliyokopwa, eh?
anajulikana.
Aliyokopwa, si ndio?
Na ningekuwa mimi ndio yeye, naandika kesi ya kukopwa na kukopeshwa kopeshwa,
Sasa hiyo inabidi aje amalize, aje afute kesi kawe kwa bulldozer.
lakini mbona mapema sana.
Ni kwamba tayari mchezaji huyo anaonekana hawezi kuwafikisha nchi ya ahadi wao wanaoitaka. Of course wanajaribu kupitia status ya mchezaji tangu ametoka huku na huku huku na huku huku na huku, na kwenye timu yake pia akionekana pia apate nafasi, hata akipata nafasi bado ni unajua kuna ile ku hope, matumaini.
Tulii,
Kuna hope alafu kuna hopeless. Nielewa vizuri, kuna hope alafu kuna hopeless, maana yake nini?
hopeless hope, tumaini, unakosa tumaini
Alafu hopeless. Sasa wao wanakosa matumaini kwa mchezaji huyo kwamba anaweza akawafikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo inavyoonekana
kwamba tulichokitarajia sicho.
kwa taarifa zilizopo huenda hii sasa ni huenda, unajua haiko confirmed, huenda yani Othos Baleke ataonyeshwa mlango wa kutokea atakapofunguliwa dirisha dogo la usajili, alafu Fahad Bayo jitu la mtumba hilo linaenda kuingia pale, striker ndefu kweli kweli, futi 6, akiwa pale kwenda kuweka mipira kambani.
Ndio,
Sasa sifa ya Fahad Bayo, sifa ya Fahad Bayo.
ndio,
Naongea nikiwa na legitimacy hapa kwa sababu nimemshuhudia akiwa timu ya vijana pia ya Uganda Cranes.
kitu kizito.
Alifanya mambo mazito sana Fahad Bayo huyu. Timu ile ya vijana kuanzia under 17 na ile pia ya under 20 amekuwa akisumbua kweli kweli Fahad Bayo huyu, mchezaji hatari kweli kweli huyu bwana, na uwezo wake ni mkubwa sana, na ana uwezo wa kufunga kwa kutumia guu lake la kulia ambalo liko na wanasema kwamba ni ile power shoot yake ya maana, lakini pia hata guu la kushoto anafunga kwa kichwa, kote huko anafanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kashafanya makubwa kweli kweli katika umri wake ule mdogo, na kama unafahamu akiwa na 2014-18 alicheza Proline katika mechi 68 akifunga magoli 30, na hii ilikuwa ni ya pale Kampala. Wakati huo kipindi ndio anajitafuta bwana mdogo huyo, mechi 68 akafunga goli 30. 2018-19 akacheza Buldicon Buildcon ya pale Zambia, na kwenye mechi hizo alicheza 39 akafunga goli 6. Kijana anajitafuta. 2019-20 ndo akacheza pale Vipers ya nchini Uganda. Hiyo Vipers hiyo unafahamu ya moto Vipers hiyo bwana.
Ya moto.
Jamaa kwenye mechi 23 akafunga goli zake 12. Kijana anakuja sasa hiyo hapo ndo hapo sasa alipotoka tu Vipers akakimbia zake Israel pale 2020-22 akaenda kuchukua mkwanja pale Madon Sports Ashdod ya pale Israel na akaenda kukiwasha kweli kweli, na katika mechi zake 36 huko akaenda akafunga goli 7. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo 2023 jamaa alikaenda kuwasha MFK ya pale Jamhuri ya Czech pale. Akaenda akapiga pale katika mechi ya 42 akafunga goli 8. Of course sio mchezaji mbaya katika kufunga.
Kabisa, unaangalia na aina ya ligi.
Ya,
Ligi ya Uganda ni tofauti na ligi ya Jamhuri ya Czech.
na of course huyu katika makuzi unajua.
Na Jamhuri ya Czech ilikuwa ni ligi daraja la pili.
Yes, daraja la pili. Na katika makuzi ya football faida alionayo Fahad Bayo bwana Lusajo Frank jitu kama watu ndio maana German Machine yeye akiwa pale TX Galaxy kazi yake kubwa ilikuwa ni kuzalisha, kuuza.
Ndio.
Timu ile haikuwa na budget yoyote ya kusema kwamba sasa inaingia kwenda sokoni kushindana na kina Orlando Pirates, inaingia sokoni kushindana na kina Kaizer Chiefs, inaingia sokoni kushindana na kina Mamelodi Sundowns na wengine wengi. Yaani kazi iliyopo ni kwamba wewe zalisha vipaji wacheze kwenye timu yetu, tukihitaji pia tunauza. Lakini ndio maana unakuta pia timu yao hiyo haikuwa na rank nzuri kwa ubora, kwa maana zile nafasi top 4 na kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini sasa amefika kwenye Yanga yenye malengo makubwa, Yanga ambayo wao wanachowaza sasa hivi ni nusu finali, kwa maana semi final ya CAF Champions League au final kabisa. Yanga wao wanachohitaji kwa sasa ni kuendelea kuwin hizi domestic trophies, kwa maana mataji ya ndani na kumaintain status yao na vitu kama hivyo, unaelewa. Sasa Sead Ramovic mtihani wake ambao amepewa yeye ni kuhakikisha timu inabaki na mataji, kwa maana kombe la ligi kuu linasalia, CRDB Federation inasalia, lakini kuwavusha Yanga kwenda katika hatua ya nusu finali, kwa sababu robo alishafika msimu uliopita. Sasa je, huo uwezo yeye binafsi kwenye makaratasi anao? Ukikaa chini kwenye makaratasi ukiangalia ubongo wake utagundua kwamba ni mpya. Yaani Sead Ramovic ni unamfungua kwenye makaratasi yake ya brand new, kwa maana ni brand new kwenye
Lakini hapa alizungumziwa ni mkurugenzi wa ufundi.
ndio na wote kwa ujumla wao, hata yeye, yaani wote hao ni ma brand new, yaani ni watu wapya kabisa kwenye hiyo michuano, si ndio? Mkurugenzi wa ufundi pamoja na timu yake wote ni wapya, pamoja na kocha msaidizi wote ni wapya, kwa sababu Abdulhamid Mwalini hajaenda kwenye michuano ya kimataifa, hajafika huko kwenye hiyo level ambayo unaisema, si ndio? Kama alikuwa Azam pale, amepewa majukumu makubwa, yaani kapewa majukumu makubwa ambayo anatakiwa atulize akili, lakini pia lazima hapo ashirikishe zaidi pia watu tofauti tofauti.
Lakini sasa amepewa majukumu ya kutengeneza structure
Najua uwezo anao, lakini pia akisaidiwa na kocha wake huyu ambaye yeye pia ni kijana ana tamaa zaidi ya kufika mbali, wanaweza wakatengeneza Yanga tishio. Na ndio maana nimesema Yanga akifanya vibaya kwenye mechi 2 hadi mechi 3, msiwajaji muda huu. Sio right time kuanza kuwatupia maneno au kuwapa mabegi na nini, kwa sababu ndo kwanza tunajaribu kuangalia, je, wanaweza kwenda na hiyo kasi? Wakishinda pia sio muda wa kufurahi sana, zaidi ya kuendelea kuwapa moyo, kwa sababu wanajenga timu. Yanga nao sasa hivi wanatengeneza ile cabinet yao kwenye level ya uongozi. Kwa upande wa timu hawajengi timu kihivyo, ila katika eneo la uongozi wanajenga imani, wanajenga himaya, empire yao. Subiri kuone itakuwaje.
kabisa, na kuna faida pale unapozalisha wachezaji wako mwenyewe, kwa sababu pia unapunguza gharama. Ukiangalia kwa mfano kama hivi sasa FC Barcelona, asilimia kubwa vijana ni wale ambao wamewatengeneza wao wenyewe.
Yeah. Kina Lamin na wengine wengi.
Sawa, tunamaliza hivyo kwenye highlight package msikilizaji, na sasa twende tukafungua friji bovu.